Unaniambia na vile nimetembea,
Eh, ni hii area ndo tuko. Umeacha gari mbali ama hujakuja na gari?
gari iko tu pale.
Mm.
Nilikuwa nafikiria ni mahali naweza kuja na gari, lakini hii place kunakaa bush.
Sasa mm. Sasa unajua nilikuwa nimetumia location, so nikaamua nifike huku niangalie kama tunaweza pata na coverage, but naona kuna hii flow ya maji. Najaribu kutafuta. Unajua mimi Peter vile nilipata sio kwa media kwa unajua Peter ni YouTuber kwa YouTube channel yake.
Mm.
So Peter aliitwa na watu aenda akafanya kama cover up ya kitu.
Okay.
So venye Peter alienda hapo ndo alimkidnap.
Namkidnap aje?
Unajua sasa aliitwa, aliambiwa sijui kulikuwa na hiyo group. Akamwita akamwambia akafanya hiyo cover up. Then Peter sasa akaenda tu as usual kama kazi. Hapo ndo Peter akapotea sasa ni 2 weeks.
Na huyo Peter tunaongelea sio yule yule najua 254.
Na huyo Peter 254.
Na huyo si ni kijana mzuri sana. Huyo kijana nilifanya na kazi mzuri sana naye. Aliniokolea mahali tulikuwa tunatafuta watoto. Na hata saa hii sijui vile mnaongea juu ya Peter. Mimi naweza shuhudia Peter ni mtu mzuri.
Sasa hatujui what happened juu hatumuoni Peter.
Na yes.
Nilijaribu kuja kuangalia hapa juu location yangu iliishia somewhere na huko na kupeleka hapo uone. So hapana, hii kuishia hapa ilikuwa the other side huko.
Hii ndio location yenye alikutumia. The other side.
So tunaweza enda.
Tunaweza enda.
Nilikuwa naangalia hapa kama hata kuna njia basi ya kupita hivi. You know everything is to risk, eh?
Okay. Na hii place sio poa. Hata nikiangalia vile iko, madamu, hata wewe umejaribu. Kama umekuja tu hivi,
Ndio sasa ni ile ni friend.
na mbona hukuleta hiyo namba kwa ofisi? Unafaa kuleta tu kwa station. Hiyo namba tuna call out, tunaangalia hii mavitu. Hapa ni risk. Hata mtu akikuchapia hapa hakuna mwenye anasema ati ilikuwa pesa. For real. Hakuna. Hebu tuende tuangalie hiyo place yenye alikuwa amekupostia the last. Tuone vile tunaweza okolea huyo jamaa. Tuone.
Sasa tuende tuangalie venye tunaweza msaidia juu sasa 2 weeks ni mingi mtu kupotea.
Ni mingi sana, ni mingi sana.
2 weeks ni mingi sana. Like sasa unaona ilibidi tu mimi nichukue on my side juu hata alipopost kwa channel yake
Yes. Kijana mzuri.
sikuona hata serikali ikichukulia kidogo hatua, ndio maana imebidi ni ku reach out.
What? Ndio maana uliniita
Yeah. Ndio maana nimekuita at least unisaidie saidie juu sasa.
hapa, naona tutasaidia. Huyo kijana
Unasema Peter alisaidiaga watoto?
Peter aliniokolea sana. Kulikuwa na kazi ngumu sana ya kutafuta watu walikuwa wanaiba watoto, wanaenda wanatoa kidney, wanaenda kuuza. Lakini yeye aliniokolea sana kupata hawa. Na katoto kengine hata kalikuwa mgonjwa, kalikuwa kameanguka. Akanisaidia sana. Mimi baba Peter sijui saa hii nashindwa what happened to Peter ama alikuwa na wewe.
Oh. Sasa location yangu hapa lazima
Hakuna watu wanaishi kwa hii place. Vile naona, hey, hata mmejaribu, mmejaribu sana.
Nijaribu kumpigia.
Si hii ni mto hii, na walikuwa wanakuleta huku, na wamekutumia hapa,
Hii ni mto. Kwenye tulikuwa sasa wamenitumia location kufika hapa location ikazima.
kama walitupa Peter.
Unajua like picha yenye walinitumia ya Peter, Peter alikuwa amefungwa mikono, Peter alikuwa amefungwa miguu, na alikuwa amemfunga mdomo.
Anaweza anguka.
Pole, usianguke. Uko tuke, tuko hapo. Wazi. Hii location ni location ya kuleta mtu kweli? Hapana.
Alinipigia simu hiyo alikuwa anaongea. Like alikuwa confused. Juu sasa hakuwa anaongea like anakaa somehow mgonjwa lakini sikuwa naelewa. Siko sure juu aliniambia ni peke yake. But nilijaribu kumsikia ni kama alikuwa anataka pesa. Ni kama huyu jamaa pia alikuwa anataka pesa kwa sababu. Hello? Hello, sasa? Ah, ni ile pesa yenye nilikuwa nimeambia. Kwa nini?
Enda kuona.
Kwa nini? Nimekuja peke yangu, hao ni neighbors tu hapa. Huyu mama kijana yeye ni mama ya Peter. Ni mama ya Peter. Ni mama yake. Sasa nilikuwa nataka ni kama ulikuwa una at least nilikuwa nafikiria basi tupatie Peter. Eh? Ah, unaweza ongea na mama Peter ama? Eh?
Hello. Hello. Ni mama Peter. Nyumbani wapi naweza kuona sai? Pia amekaa.
Amekata.
Hizi ni madharau. Amekata.
Hebu nisikie kama nakubali kupatia location.
Jaribu tena. Jaribu. Hata kama atatusaidia tu tutakuwa sawa. Juu tukipata hiyo location ni kama yeye atakuja kumsaa.
We,
Acha nisikie kama atatupinia location.
Mjaribu tumuongeleshe tu polepole ili atupee location mahali Peter alikuwa.
we, mimi niko na funguo nilisahau.
Hiyo inatupatia kibarua.
Shika. Lazima tufanye kazi juu hiyo maneno si ya kawaida.
Hivi ndo mnasikiaga mkifanya kazi.
Hii kazi inakuanga ngumu.
Aya.
Hebu jaribu hiyo jamani. Kama anaweza kufikia.
Mimi nijaribu nisikie venye atasema.
Ama anaweza kuwa hapa hivi.
Ama ufanye aje? Ama ujifiche. Sema kama tena wawili.
Basi kidogo.
Jifiche. Eh,
Nijaribu kama anaweza kufikia.
ama ujifiche. Alafu cameraman wangu akae ni kama hatuko pamoja.
Okay.
Tuone venye itakuwa, si ndio?
Hapa naona sawa. Wacha nijifiche. Asipotupatia location. Mbona namba sisi tuko nayo?
Lakini sasa shida amepeana namba yenye inaweza kuwa replaced haraka. Okay, but I can try.
Sawa sawa. Wewe mjaribu. Mjaribu tuone.
Hello? Mbona unacheka? Niko peke yangu, nimewaambia wengine waende, niko peke yangu. Eh? Sijamwambia mtu ajifiche, nimemwambia aende. Uko nikifanya hivi, nipinie location yako mimi nikuje peke yangu. Uko na picha hapo? Unaniona? Eh. Sasa unataka aje? Sawa, Kuna kamera kwa simu, sasa unataka aje? Mimi sikuelewi. Nimekuja niko peke yangu, fanya aje nipinie location niko side ya river juu. Location yenye ulinipatia ni sawa, hatupiti kitu, lakini sasa unajua saa ingine lazima nitembee na gadgets. Mbona unatumia matusi? Sasa sifanye aje? Si upin location, naomba nipange basi. Si nipinie location nikuje peke yangu. Niko peke yangu saa hii. Mali imefika hapa hatusaidiki. Mali imefika. Hatusaidiki, huyu jamaa ananiona. Ananiona.
Hadi saa ingine anaweza kuwa
Ananiambia vizuri sana, ananiambia mpaka ni
huyu jamaa labda amepanda kwa
kama anaweza kuwa hivi. But ana sound kama kwa mahali sijui kuna echo, though you never know. Sasa tunaona kuna kaa bush. Anaweza kuwa hii bush inaweza kuwa na echo ama hii building.
Alisikia aje na anatuona
Hii building tunaona haijamalizika.
sioni
But nasikia mtu akikohoa hapo kando ni kama mtu amenani amebanwa banwa, ama inaweza kuwa ni Peter.
kando amekuja kifua
Juu nasikia mtu akikohoa kwa background.
inakuwa pita hapo.
Yes, nasikia mtu akikohoa kwa background.
Hebu tu sasa tutafute.
Sasa siwezi jua kama yuko huku ama yuko huku.
Na ukisikiliza hiyo sauti, wewe unasikia imetoka juu ama ni wapi?
Jamaa hata ako rude, ako very rude. Ananiongelesha vibaya, ananiuzi, ananiambia mimi ni sijui nini.
Anaongea nini? Anataka sijui anataka
Jamaa ako so rude.
unajua mtu mbaya hata anaweza ingia kwa mtu hata
Peter! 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 Huyo jamaa ananiambia
anakoa wapi?
Peter! Hata sijui jina huyo jamaa. Ama kenye tunafanya, ama uchukue namba, nikupe namba upeleke station.
Yes, ili niende tutafute vile tunaweza mpata. Juu huku hata tukishinda tukiingia huku sioni kama
How I wish mimi ningeweza kuongea kwa nini kama building ningeweza kuongea. Ndio nasema how I wish. Sasa hii mambo ingine hatungekuwa tuna struggle.
Tungetuambia tu mahali ameingia. Juu hapa naona hatutasaidika.
Peter!
Hiyo sauti kama umeisikia vizuri umeisikia.
Hiyo sauti kabisa iko mahali kwa building na kuna mtu anakohoa kwa background.
Na sio pale kwa ile building tunaweza songa hivi tuone kama tunaweza saidia.
Huku inakaa ni kwa tenant. Ile building ndio mimi naishuku.
Then
Unaona inakaa kama iko vacant, ni kama haijamalizika.
by the way, ile ghorofa na ni kama wanaweza jificha hapo.
Hii inakaa haijamalizika.
Eh?
Na mahali yuko kuna echo.
Unajua
Pia kuna ile pale haijamalizika but hiyo inakaa ina watu wake.
hapo hakuna watu.
Hii inakaa haijamalizika kabisa.
Hii hapa mimi nashuku. Kwa hii ghorofa naishuku sana.
Nimjaribu mara ya mwisho.
Jaribu tuone. Sasa ikishindikana, nachukua namba niende nayo post, niende nipeleke huko ili tujue vile tuna visit tusaidie huyu Peter. Anafaa kutuambia tu location. Akituona tena unajua.